Walimu wenzangu, nina uhakika kwamba kila mmoja anajua hali halisi jinsi ilivyo, hasa katika swala zima la ufundishaji kule na ujifunzaji katika shule zetu. Ukiangalia kupitia matokeo mbalimbali ya mitihani, tumekuwa hatufanyi vizuri sana. Haya ni mafunzo ambayo yatatusaidia sana hasa katika ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi wetu kule shuleni. Na tukitoka hapa, hata sisi hapa tuliopata haya mafunzo kwa siku ya leo tutakayoyapata, basi isiwe ya kwetu tu. Tukifika kule, basi hebu tuwaambukize na wenzetu, tuwafundishe ile MEWAKA kule ikafanye kazi. Sisi tuwe angalau wafundishaji, tutoe mafunzo hayo na wenzetu waweze kupata, tuwajengee uwezo. Mwisho wa siku sote kwa pamoja tuweze kufanya vizuri.
Namshukuru kiongozi hapa, kaimu afisa elimu mkoa. Kuna kauli moja nimeinukuu nzuri sana, anasema wote hapa tushiriki wote. Yaani namuona kama tayari ameshakuwa jumuishi tangu mwanzo, kwa sababu miongoni mwa vipengele vya elimu jumuishi au ufundishaji na ujifunzaji jumuishi, hata ile lugha basi iwe jumuishi. Kwa hiyo tayari nakushukuru sana kiongozi, mimi naweza kusema ni mtaalamu sasa wa ufundishaji na ujifunzaji jumuishi, kwa sababu sidhani kama ulisomea haya mambo, lakini naamini unayafahamu, japo msamiati tu wa elimu jumuishi unaweza ukawa ndio mtu labda anausikia, lakini tayari ulishakuwa jumuishi tangu unatupa nasaha zako wakati wa ufunguzi. Nakushukuru sana.
Nyie tumewaita kwa kusudi kwamba mjue kwamba tunaenda kuwawezesha. Tunaenda kuwawezesha wale walimu, si ndio? Nyie ni viongozi. Tunakaa nao hapa siku 4 kuwanoa. Tutawanoa kwa siku 4 kwa kupitia mafacilitators wetu hapa. Baada ya hapo watarudi shuleni. Wakirudi shuleni, mnao wajibu wa kuwafuatilia. Ni nini wamekipata, wanakiambukizaje kwa walimu wengine ili tuweze kuleta mabadiliko. Kwa hawa wanakuja kuwa kama chachu ya mabadiliko. Tukadhani kwamba ni vyema na viongozi mfike na nyie mpate kujua kwamba hawa walimu wenu wanakuja kwa ajili ya kuandaliwa mahususi kwa ajili ya kwenda kuleta mabadiliko. Ukiona